Unajua kuna kitu kimoja na sisi wachezaji wetu wa Tanzania wengi hasa vijana ambao wameonyesha viwango vyao kwa muda mrefu bado hawajapata kuaminika kucheza katika vikosi mbalimbali kwa hizi club kubwa, unaelewa?
Maana yake.
Lakini ni wachezaji daraja ya juu. Yao Kouassi alikuja hapa na Simba wakati Sakho anafunga bao kama unakumbuka. Sakho ambaye aliondokaga Ufaransa, yule mchezaji wa Simba.
Acrobatic ile.
Yeah, Yao Kouassi hakuna mtu aliyemuonaga kama ni moja kati ya mabeki bora, lakini alikuwa anacheza katika kikosi cha ASEC. Baadaye ndo anakuja Yanga, tunamuona kumbe ni mchezaji bora, lakini kabla ya wakati amekuja kucheza hapa na Simba akiwa na ASEC, wachezaji ambao wanazungumziwa kama ni wazuri na nini hakuwepo katika wachezaji na hata katika kiwango wakina Konate nani, yani hata katika kiwango alikuwa katika wachezaji ambao ni nyota anazungumza zungumza.
Alikuwa ni Aziz Ki wakati ule.
Lakini leo ukija Young Africans, ukitaja nyota wa Young Africans unamtaja Yao Kouassi pia unamtaja, na kuna wachezaji wengine ambao sifa zao kubwa ni kushambulia hawataji, lakini Yao Kouassi utamtaja moja kati ya wachezaji bora kwenye kikosi cha Young Africans, utamtaja Yao Kouassi. Umeelewa? Ni kwa sababu gani? Alicheza ASEC akapata time ya kucheza, amepata ile confidence kubwa, ameenda Yanga pia amepata nafasi ya kucheza. Sasa kitu hichi kimoja, amezungumzia ubora wa Yao Kouassi na Israel Patrick Mwenda ni tofauti, umeelewa? Lakini hajazungumzia kiwango cha pekee, hajakikataa kiwango cha Israel Patrick Mwenda kama ni mchezaji mbaya. Mimi nilivyomuelewa. Kwa mimi siwezi kudili na issue. Yeye amezungumzia ubora wa Yao Kouassi ni tofauti na Israel Patrick Mwenda. Lakini hajazungumzia kwamba Israel Patrick Mwenda ni fullback mbaya, yani Yanga wamekosea kumsajili. Yeye amezungumzia quality ya nanilio.
Mwisho kabisa ameconclude kwamba Yanga wamepuyanga kwenye usajili wa Israel Mwenda. Si ndivyo Alex?
Kwa sababu ya kufananisha ya mchezaji aliyekuwepo.
Tukiacha kufananisha Yanga kwa Israel Mwenda, usifananishe na Yao Kouassi Attohoula.
Yaani hata tusipofananisha na Yao Kouassi Attohoula, bado mahitaji ya Young Africans ni makubwa kuliko Yeah.
Sio kwa Israel Mwenda. Yaani hayaendani na ubora wa Israel Patrick Mwenda, si ndivyo?
Yani Hebu ngoja niweke mimi mwenyewe fresh.
Sawa sawa.
Ili usinichanganye. Yaani kwa hivi, hata tusipomlinganisha Israel Patrick Mwenda na Yao Kouassi Attohoula, bado performance ya Israel Patrick Mwenda na mahitaji ya Young Africans au performance ambayo anapaswa kuwa nayo fullback wa kulia wa Young Africans, Israel Patrick Mwenda bado hatoshi.
Naam.
Hiyo ndio maana yangu.
Sasa
Ingawa ni mchezaji mzuri kwenye hizi timu za madaraja ya kawaida.
Ya kati.
Yes.
Israel Patrick Mwenda, tumtazama hizo under 17 na nia akiwa anacheza akiwa na backup akina Shomari na kina Kibabage.
Naam.
Lakini Alliance alikuwa ni nahodha kikosi kama unakumbuka, kipindi ambapo timu iko na kina Michael Chinedu, yuko pia Balama Mapinduzi, lakini pia yuko Dickson Ambundo, ilikuwa ya moto sana Alliance kipindi kile kama unakumbuka.
Dickson Ambundo na
Akaenda KMC. Wakati anaenda KMC alimkuta mtu aitwa Kevin Kijili ndio acheza upande wa kulia. Alafu upande wa kushoto kwa mtu mmoja aitwa Ali Ramazani Oviedo, sasa hivi yuko zake Pamba. Ndio kwa mafullback wa kikosi cha KMC. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda akaingia na mtu aitwa David Bryson, sasa hivi yuko zake na Neli, yuko JKT. Na alisajiliwaga Yanga yule mchezaji.
David, yes.
Yeah, ndio wakachukua nafasi zao. Iza akachukua nafasi ya Kevin Kijili, alikuwa na sifa za kutosha. Akachukua akawa anacheza huku pia Bryson akachukua nafasi ya Ali Ramazani Oviedo. Kevin Kijili akaja kurudi tena kucheza katika kikosi cha Simba, kikosi cha KMC baada ya Israel kuondoka kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club. So for me, huu ni moja kati ya usajili bora for future na kwa sasa, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye atacheza muda mrefu. Lakini pia huyu ni mchezaji ambaye anahitajika kwa sababu ya nishati. Wachezaji wengi wa Young Africans wanaonekana nishati yao imeshuka. Lakini kwa Iza sifa zake kubwa za kwanza ni kasi yake. Sifa zake za pili kipaji chake ambacho yuko nacho. Israel Patrick Mwenda ameenda Simba, amekutana na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kamshindwa mtu anaitwa Zana Omar Kulibali. Wakina Nicholas Gyan na baadhi ya mafubeki wengi wameshindwa kumtoa pale. Umeelewa? Kwa hiyo sio kesi ya kumsingizia hizo kwamba kiwango chake ni kidogo. Na katika mafubeki ambao ameenda Simba, ambaye amepata nafasi ya kucheza mechi nyingi katika kikosi cha Simba ni Israel Patrick Mwenda kuliko hao wote ambao wanazungumza.
Kuliko wale ambao wamepita.
Kucheza pia katika nafasi nyingine. Yaani unakutana na changamoto kwamba huyu beki simwezi kwenye mahitaji ya timu. Lakini je, jitihada gani? Ndio unakuta sometimes Iza kuna mechi anacheza Shomari yupo. Kuna mechi wanapishana. Huyu anaingia, huyu anatoka kwenye kipindi kimoja ambapo kwa mabeki wengine ilikuwa ni ngumu.
Kwa Duchu imekuwa ni ngumu, Zana Omar Kubali ni ngumu, yani mpaka Shomari awe injury ndio hao wachezaji wengine wafanyeje, wanapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye aliweza kuonyesha daraja, yani watu walikuwa wanaamini kwamba hizi hata akicheza huoni kama kuna matatizo makubwa kuliko mabeki wengine, lakini alikuwa anapata nafasi ya kucheza. So amekwenda katika kikosi labda cha Singida Black Stars, umekutana na wachezaji wengine, matakwa ya mwalimu ni tofauti, umeelewa? Anaonekana yeye hamuhitaji kwa sababu pia labda sio aina ya version ya kwake kutokana na timu anavyohitaji. Lakini Kibabage pia, Kibabage ametoka zake Mtibwa, alikuwa apate nafasi chini ya Isa Rashid Bababaya, akaenda zake pia katika kikosi cha KMC akapata nafasi chini ya Ali Ramazani wa Oviedo, umeelewa? Akaenda pia Singida akapata nafasi dhidi ya Shafiki Batambuze, si ndio? Lakini ameenda Yanga amekuwa anapata nafasi kwa sababu ya mahitaji. Lomalisa, kuna mechi kuna mhitaji Lomalisa, kuna mechi inamhitaji yeye. Lakini kwa Boka ni injury, anapata sana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo haya ni matakwa ya mwalimu, sio mchezaji kiwango chake kidogo. Kuna baadhi ya mchezaji unaona kweli mchezaji kiwango chake ni kidogo. Kwa mfano labda ametoa mfano wa Aziz Andabwile. Andabwile amekwenda pale, sio Khalid Aucho hajashindwa na Andabwile tu, sio Boy, Jonas Jadi Mkude. Je, ni daraja gani kwa hawa wachezaji? So kwa mimi, kwa Israel Patrick Mwenda ni usajili sahihi kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao Young Africans inawahitaji kwa sasa hivi. Na hatutowasikia hao tu, tutaendelea kuwasikia wachezaji wengine vijana wakiendelea kusajiliwa na kikosi.
Tutarudi hapo Tukija tutaangalia na hawa wachezaji wengine vijana ambao unawazungumzia, utuambie ni akina nani. Bila shaka hiyo taarifa unayo ya wachezaji wengine.
Tetesi zinajieleza.
Jana tulimzungumza Israel Patrick Mwenda, Ameingia na Kelvin Kijiri kidogo.
Huyu hapa ameingia. Kelvin Nashon.
Kelvin Nashon.
Yeah.
Kelvin Nashon na yeye tutaona kama itawezekana ama itakuwa vipi.
Na nikiongezea tu hapo, wakati Yanga anamsajili Dickson Job kutokea Mtibwa, mambo yalikuwa mengi, mchezaji mfupi, Yanga inahitaji mtu kama Lamine Moro, umeelewa? Watu kama kina Mwamnyeto, watu kama kina Kevin Yondani ambao vimo hivyo, lakini leo
Lakini pia kuna tetesi za Lameck Lawi kujiunga na mabingwa wa kihistoria.
zipo, lakini leo Job ni moja kati ya defenders bora.
Mmoja kati ya madefender bora kabisa.
TV3. TV3. Game on.